Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha imeelezwa upelelezi wa kesi ya jinai ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake sita umekwisha kamilika. Hayo yameelezwa leo Ijumaa tarehe 13 Agosti 2021 na wakili mkuu wa serikali Tumaini Kweka mbele ya hakimu mkuu mkazi Martha Mahumbuga na kuomba tarehe 27 Agosti 2021 kuruhusiwa kusomewa hoja za awali. Hakimu Mahumbuga ambaye anasikiliza shauri hilo namba 27 mwaka 2021 amesema hayo kufuatia Kweka kuieleza mahakama kuwa upelelezi wa shauri hilo umekamilika. Namnukuu, hatua ya upelelezi katika shauri hili umekamilika, na kwa sababu ni shauri la uhujumu uchumi, mahakama yenye mamlaka ni Mahakama Kuu. Tunaomba tarehe nyingine ili tukamilishe taratibu za kisheria ili mahakama yako iweze kuendelea na shauri hili. Aidha, Kweka aliwapatia upande wa utetezi hati za mashitaka zilizoongeza washitakiwa kwenye shauri hilo ambalo wanakabiliwa na mashitaka manne tofauti. Washitakiwa wengine kwenye shauri hilo ni Enoch Mkeni maarufu kama Dikidiki, Watson Mwahomange maarufu kama Mami Mungu, John Aweyo maarufu kama Miki Wani, Sylvester Nyengu maarufu kama Kicheche, Jackson Macha na Nathan Msuya. Katika shauri upande wa Jamhuri, wakili wa serikali kuu Tumaini Kweka anashirikiana na mawakili wa serikali Felix Kwetukia na Baraka Mgaya, huku upande wa utetezi ukiwasilishwa na mawakili Duncan Oola na Moses Mahuna. Kweka alieleza mahakama hiyo kuwa katika shitaka la kwanza, Sabaya anadaiwa kuongoza genge la uhalifu kinyume cha sheria. Anadaiwa kushirikiana na washitakiwa wengine ambao sio watumishi wa umma. Kwamba tarehe 20 Januari 2021 katika maeneo mbalimbali ya jiji la Arusha, Sabaya akiwa ni ofisa wa umma mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro alikiuka majukumu yake kiofisi kwa pamoja akishirikiana na Mkeni Mwahomange na Aweyo pamoja na Nyengu, kwa kujua na kwa malengo ambayo si halali, kwa kutumia mamlaka yake kama afisa wa umma, Sabaya alijipatia manufaa kinyume cha sheria. MwanaHALISI TV, Matilda Peter.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.